Kuondoka na alama zote ambazo zimewasaidia kwenda kufuzu kwenye hatua ya fainali.
Kitu pekee ambacho mimi naweza nikasema kimewapa ushindi jana Yanga ni quality na sio performance. Kwenye upande wa performance, JKT walikuwa wanakaribia kutai na Yanga, hasa kwa wakigawana vipindi. Angalia kipindi cha pili, JKT wali control mchezo hasa eneo la katikati ya uwanja. Wakawa wanahamisha tu, wanacheza kati kisha wanapiga ndefu, wanahamisha upande wa pili, wanapiga cross, na ndio maana unaona kuna offside nyingi zilipatikana kwao, walikosa on target nyingi za kumsumbua Djigui Diarra, lakini walikuwepo mchezo hauoneshi kwamba wameelemewa. Ila ukiangalia matukio ya magoli yote mawili ni quality ya wachezaji na experience imeamua mechi. Goli la kwanza inapigwa, beki anajigonga gonga mwenyewe, anamtengea mtu, anamaliza Prince Dube. Goli la pili mchezaji anakwenda kukingiana kifua na mchezaji wa Yanga, anaanguka chini, anaamini kwamba mwamuzi atapiga filimbi, yeye ameumia, anauacha mpira, kumbe bado hujatoka, mtu anachukua anarudisha kwenye mchezo, anatia kamba ya pili. Kwa hiyo ukija kuona ni Yanga mchezo asilimia kubwa umeamuliwa na quality ya wachezaji na experience ya wachezaji, lakini JKT hatuwezi kubeza hata kidogo kwamba ni kweli kabisa ni kuwa ni timu ambayo inastahili kupewa ile heshima ambayo imepewa kwa quality ya tuseme quality ya mchezo ambao wametupa kwenye mechi ya jana. Ilikuwa uwanja ni mbovu kiuhalisia, tuliambiwa uwanja umeboreshwa, lakini kutokana na mvua zilizoendelea kunyesha kiuhalisia hakuonekana huo ubora ambao umepatikana kwenye ule uwanja.
Hata goli la pili kama uwanja umechangia hivi.
Umeona? Kwa hiyo kiuhalisia JKT walionyesha kweli kwamba ni washindani kwenye ule mchezo wa jana.
Gift
Yep.
Na kocha anastahili pongezi.
Ahmad Ally.
Yaani hata ukiangalia
Sawa, Gift.
Yep, ameiweka vizuri sana, lakini kuna eneo ambalo naweza nikawa tofauti kidogo kwamba Young Africans walikuwa bora kwenye maeneo mengi ya kiwanja, na ule ubora ndo umewawezesha wao kuweza kupata matokeo ambayo wameyapata. Yes, JKT Tanzania hasa kipindi cha pili kuna namna ambavyo walibadilika na kuweza kufanya vizuri, kwa maana ya kwamba waliweza kuutawala mchezo. Lakini Young Africans ambacho kikubwa walikuja nacho ni kwamba sisi tutakachokifanya ni kucheza mpira. Yaani lazima tucheze mpira, lazima tukae na mpira muda mrefu miguuni, na lazima tuweze kuhakikisha kwamba kuna nyakati ambazo tunakwenda kushambulia, na walishambulia zaidi kwenye kipindi cha kwanza. Nadhani hata kipindi cha pili dakika za mwanzo mwanzo Young Africans waliweza kushambulia na kutengeneza nafasi nyingi ambazo of course zilikoswa.
ambao of course zilikoswa sana, Aziz Ki, Nzengeli, yes, walizikosa nafasi za wazi sana.
Yani it was Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas, yani ilikuwa unaona kabisa kwamba Young Africans kama wangekuwa na utulivu wangeweza kuweza kupata ushindi kwenye ule mchezo wa mabao mengi. Kwa hiyo mimi Young Africans naona walipatia kwenye maeneo mengi, hata kuweza kucheza kwenye offside trick, kwa sababu kama wasingeweza kucheza kwenye offside trick yale mabao mawili yalikuwa yanaweza kurudi vizuri kabisa, kwa namna ambavyo mwalimu Ahmad Ally alikuja na mpango kazi mzuri. Aliona kabisa kwamba mabeki wa Young Africans kuna kitu walikuwa wanaona kama wanakikosa kwenye kiungo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo walikuwa wanatamani kupiga steps ahead, kwenda kusaidia kuongeza idadi ya wachezaji kwenye kiungo ili walio kwenye kiungo waongezeke pale juu. Why? Ukishakosa nafasi nyingi unakuwa na feeling kama yule mtu wa juu, yani kwa mtu ambaye amecheza mpira kama yule anatukaba, kama vile mimi naweza kwenda nikafanya kitu. Kwa watu ambao wamecheza mpira hiki unakielewa, yani una feel unaweza hata ukawa unakwenda kushambulia, lakini kila wenzako wakishambulia una feel kama mbona kama watafungwa muda wowote. Unaweza ukawa striker lakini ukasema ngoja nirudi kusaidia.
Yes.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuja kikabadilisha mentality ya wachezaji wa Young Africans wote, wakawa na feeling ya kwamba tunaweza tukaenda kushambulia. At the end of the day aliweza kuiona hii Ahmad Ally, akaamua kucheza na mchezaji kwenye blind side, kwamba mpira utakapokuwa magharibi mwa uwanja it means na expect mtu mashariki mwa uwanja asimame kwenye blind side. Why nazungumza hivyo? Ina maana concentration kubwa itakuwa iko magharibi mwa uwanja. Yani hata kama mchezaji atakuwa karibu na mashariki, lakini atakuwa anatazama magharibi. Ina maana ukipigwa mpira diagonal pass kutoka kule kuja huku, mchezaji atakayekuwa huku atakuwa amesimama kwenye blind side, kwenye eneo ambalo wachezaji wengi hawako concentrated naye. Kwa hiyo kama akiwa bora anaweza kufanya kitu. Same applies. Ikiwa mashariki tutakuwa tunahamisha tunapeleka magharibi, mtu anasimama kwenye blind side. Blind side ni eneo ambalo wachezaji wengi hawako concentrated nalo. Yaani unakuwa unasimama kwenye half space, mipira inadondoka kule, una receive, unafanya kitu. Bad enough ni kwamba kwanza Wachezaji wa JKT Tanzania walikuwa wanakamatwa kwenye mchezo wa kuotea, yani ndio kitu cha kwanza ambacho kiliweza kuwatafuna. Lakini baada ya hapo pia walikuwa hawana target. It means hata wasingekuwa wanakamatwa kwenye maeneo ya kuotea wasingeweza kufanya kitu, kwa sababu mipira yote ile walioipiga ilikuwa inakwenda nje. Though inawezekana walikuwa wanatafunwa na ile kwamba nimeshaotea, wanashindwa kuwa clinical, lakini kuna kitu kweli mwalimu Ahmad Ally aliweza kukionesha kwamba mchezo haukuwa hivyo na unabadilika. It means alifanya transition within the game. Yani umeusoma mchezo, umeona madhaifu yako wapi, unaamua kucheza kwenye madhaifu ya timu unayocheza nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajaribu kufanya vizuri, lakini bad enough quality ya Yanga kuweza kucheza kwenye offside trick iliweza kuwatafuna JKT, lakini pia ubora wa kuweza kuzuia mashambulizi baada ya kupata bao mbili, kwa sababu still wana uwezo wa kudefend with the ball. Yani Young Africans kuna muda walikuwa wanaamua kucheza tu, wanacheza wanacheza wanacheza, wanakwenda wanashambulia, wanatengeneza nafasi, wanakosa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo timu zote mbili zilicheza kwa ubora wa hali ya juu. Kitu ambacho nilikiona kwa Young Africans ambacho kilipoteza uhalisia wa mchezo au ubora wa timu, selfishness.
Ndio.
Mchezo wa
Ubinafsi.
Ubinafsi.
jana kulikuwa kuna ubinafsi mkubwa kwa wachezaji. Mimi Clatous Chota Chama, ule mpira aliotengeneza, kama angekuwa Max au Aziz Ki na Mudathiri alikuwa na hiyo sana kwenye mchezo wa jana, tusingepata bao la pili, kwa sababu angelazimisha mara amgeuke wa kwanza, amgeuke wa pili, mara apige.
Wangekuwa angelazimisha kupiga
Mwisho wa siku, kwa sababu kulikuwa kuna nafasi nyingi ambazo Young Africans walizitengeneza, eneo ambalo mtu ameshafungua mwingine unashindwa kumwekea kwenye njia, na naamini wanafanya training kwenye maeneo kama hayo, kwa sababu Young Africans tumeona wakicheza 1-2, kwa sababu unapokuwa umefocus na mpira unaweza usione mtu ambaye yuko kwenye maeneo ya pembeni, lakini before you receive the ball inabidi uwe umesha scan, umeshainua kichwa, umeshamwona fulani yuko hapa, fulani yuko hapa, fulani atafanya move kwenda hapa. Unapo receive mpira umefanya tani ya kwanza, ya pili umemwekea kwenye njia, watu wamemaliza. Ndio kitu ambacho kilikosekana kwa Young Africans. Kila mtu alikuwa anatamani kuweza kufunga. At the end of the day wakaufanya mchezo uwe mgumu. Tazama Clatous Chota Chama anaingia unselfish, anatulia, anaseti, anamsetia Mudathiri haya basi, anaweka ndani ya kamba.
kwa utulivu kabisa.
Kwa hiyo kuna funzo ambalo wachezaji wa Young Africans wamelipata kwamba you can relax, unaweza ukafanya kitu, unaweza ukatoa pass na mkatengenezea kitu kwa ajili ya timu.
Sawa, wakati tunakwenda kuwatazama JKT upande wao sasa, kwa nini wameruhusu ama wamepoteza mchezo, tuwatolee watu pesa yao, kwa sababu dakika 15 tayari.
Ndio. Aha, lazima tuwape watu pesa. Lazima tuwape watu pesa.
Tayari nilishazungusha mtambo huko, unaweza
Ala.
Watu washatajirika bana.
Kabisa kabisa. Sasa wakati wewe unatafuta namba hapo, mimi nisome jumbe kidogo hapa kwenye YouTube channel yetu. Ujumbe wa Rayson Juma anasema Simba hawezi kuwa bingwa kamwe. Kamwe ile ya, yani ya milele na milele.
Yani kusisitiza
Asije akasema kamwe Ali. Ali Shabani.
Simba hawezi kuwa bingwa kamwe. Huyo ndugu yangu mbona
Ndo hivi ndo ile nasema never, ile never ever forever.
Yaani ukisikia kamwe manake sio leo tu. Leo
forever. Anajiamini nini?
Wakati watu wanazidi kujenga timu. Bruno Alois anasema zile alizopigwa mbele.
Ndio.
I say ile neno, kuna neno gumu ameliweka hapo mbele.
Nje alimaanisha nje.
Ngoja mimi nilipite.
Aha.
Kudra John Justin anasema JKT du ulozi hadharani, but tutakuja kumsikia Kichuya hapa pia amezungumzia kuhusiana na hili swala la ulozi.
Distiri.
Ameligusia pia.
La kufunga viatu, kamba za viatu uwanjani.
Ameligusia. Hatari kweli kweli.
Nilishtuka kidogo alivyosema kwamba wamezidiana mbinu. Kwa hiyo nikashtuka kwamba yeye ameona mbinu yao haikuwa bora, lakini amekuja akaweka sawa kwamba walichelewa kwenye mbinu. Naweza nikasema sio kwamba walichelewa, either walichelewa au mwalimu alibadilika tu kulingana na mchezo. Yaani mwalimu ana uwezo mkubwa wa kuweza kuusoma mchezo na kufahamu aha, hawa wanacheza hivi, nikibadilika hivi tunaweza tukafanya hivi. Kwa hiyo yawezekana mbinu ambayo mwalimu alikuja nayo awali, kwa sababu mbinu ya awali niliyoiona mimi alitaka fluidity, yani wacheze fluidity kwa maana ya kwamba zonal marking, kila mtu anasimama kwenye eneo. Yani utamuona Ndemla kwenye eneo lake la kiungo, utamuona akisimama juu Hassan Dilunga kwenye eneo lake la namba 10 karibu na eneo la ushambuliaji. Edward Songo utamuona akisogea juu kabisa. Kwa maana unaposema fluidity ni kwamba wanapokuwa na mpira kwenye kila eneo unaona kuna mchezaji. Sasa unapocheza dhidi ya timu yenye quality kukuzidi, ilikuwa ni mbinu bora, lakini unapocheza na timu yenye quality ya kukuzidi, ukipatikana 2 against 1, 3 against 2, yule anaweza akawa mmoja against 2 lakini akawa bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya quality. Ina maana Stephane Aziz Ki atakapokuwa akisogea juu atakuta kuna watu wachache, kwa sababu kila mtu amesimama kwenye eneo lake, zone marking. Mwisho wa siku haikumlipa, imepelekea hata kwenye goalkeeper alifikiwa sana, eneo la ulinzi lilifikiwa sana, kwa sababu watu hawarudi chini kumark. Ina maana alikuwa achezi kwenye low block. At the end of the day wakaruhusu bao la kwanza ambalo yes tuliona kulikuwa kuna idadi nzuri, lakini still hapakuwa na utulivu. Lakini baada ya hapo aliona okay, naweza nikabadilika. Akabadilika vipi sasa? Sio tena zone marking, wachezaji wawili mtabaki juu, then wengine mtamark chini kuweza kuzuia mashambulizi na mnaanzia chini. Ndemla alishuka kabisa, akawa anacheza karibu na eneo la box pamoja na eneo la ulinzi. Kwa hiyo wakafanya communication nzuri na Kichuya baadaye akaja akaingia, kwa sababu ana uwezo wa kukimbia pembeni, ana uwezo wa kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo baada ya kuweka wachezaji wawili mbele, mkipata mpira diagonal pass moja kwenda kushoto, nyingine inapigwa kuhamisha eneo la uwanja, tayari mmefika eneo la mwisho, mmekwenda mmeshambulia, na ilikuwa mbinu bora sana. Lakini Young Africans wakawa bora kwenye kucheza offside trick. At the end of the day wanashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo Shiza Kichuya amezungumza vizuri, yawezekana walikuja na mbinu hiyo hiyo ila walichelewa kuifanyia kazi, lakini au kipindi wanakuja kufanya transition tayari wameshachelewa, wamesha concede bao mbili. Lakini all in all JKT kuna kitu ambacho walikionyesha kilikuwa bora.
Lugendo Peter.
La kimbinu ya mwalimu ameonesha, wote wawili walimu wote wawili walionyesha namna gani ambavyo wamefanyia kazi kwenye club zao, lakini kuna wakati unajua unaweza ukawa kocha una mbinu nzuri ila quality ya wachezaji ulionao yes, wakashindwa ku apply vizuri kwenye kile
Wakakuangusha.
Au against na unayeshindana naye.
ulichopanga ya kulingana na unashindana naye. Na ndio maana hata Kichuya amezungumza vizuri kwamba wao walidelay kwenye mbinu zao, maana yake walishakuwa na mpango mzuri
Yes. Kwa sababu hata yes.
Ndio.
ambao pengine mwalimu kulingana na mbinu ambazo aliwapa alikuwa anaona kabisa walikuwa na uwezo wa kufika. Na ndio maana hata wewe ulitolea mfano mwanzo ukasema kabisa ya kwamba kuna muda ndio ilikuwa inatokea offside, lakini unakuta tayari walishakuwa blocked, hata kama isingekuwa offside bado walikuwa hawapo kwenye nafasi nzuri, kwa sababu maana yake unakuta walishajitengenezea nafasi, lakini kulingana na either na quality ya mchezaji ameshindwa kujiongeza kutumia ile nafasi kabla ya mwamuzi hajafanya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo ni sawa, lakini kuna wakati pia timu kubwa inabaki kwa timu kubwa kulingana na aina ya wachezaji waliopo kwenye timu.
Kabisa kabisa. Tumsikie sasa Kichuya akizungumzia kuhusiana na hili swala sasa, kwa sababu limekuwa linaleta changamkeni nyingi.
Ukakasi.
Ehe. Mitandaoni huku kila mtu walivyotoa
Na kitu wakawekwa kitu.
Unataka kumaanisha ule ubora sio wa kipa au?
au JKT
Wewe ile kipa alisha prove, sio mechi ile tu. Alisha prove kwenye mechi nyingi.
walipotoa kitu gani? Sijakupata hapo.
Si hicho unachokisema wewe, kwa nini unazunguka zunguka?
Si hicho ambacho kilionekana
Si kuna kitu kilitolewa ambacho hatujui. Unajua hata kesi,
Bahati nzuri mimi sikuangalia mchezo.
unajua hata hizi kesi za haya masuala yanayokaribiana na hayo urozi, huwa haisemwi urozi, nasema yanayoashiria, yenye
yanaashiria.
Imani za kishirikina.
viashiria.
Mimi sikuangalia mchezo, kwa hiyo mimi
Kwa sababu ni ngumu kuprove.
Ni ngumu kuprove.
ninawategemeeni ninyi muwape kile ambacho mlikiona uwanjani.
Kuna mambo mengine pia hata kama uliangalia kwa screen huwezi kuyaona. Ila kuna watu wanaokuwa pale mapaparazi, tuwaweka kwenye jina hilo watakaa vizuri.
Aha. Kuna mtu aliibuka shujaa.
Wakina Ganga na type.
Kuna mtu aliibuka shujaa nasikia jana akamwambia Mzize, Mzize katoe sijui kwenye nini.
Wanakuwa wanamulika.
Chomoa chomoa.
Chomoa, akachomoa sekunde 2 chuma.
Chomoa chomoa chuma.
Unasemaje kuhusiana na hiki Kichuya Shiza Ramadhan?
Kwani wewe kwa macho yako ulipokuwa kiwanjani wewe uliona si ndio tumeenda kufikia? Iko kitu ambacho kilichoenda kufukuliwa ni cha kwetu. Tulikuwa timu mbili, kwa hiyo ina maana yoyote anaweza kuwa amefanya hicho kitu, lakini kwa sababu tu watu hamna, kwani wao hawawezi kufanya hivyo kabla, kwa sababu si jana hatujaja hapa kiwanjani. Sasa wao wamekuja. Kwa hiyo na sisi tuseme na wao walifanya hivyo. Mchezo wa mpira hauna uchawi babu. Ungekuwa hivyo uchawi huko Sumbawanga, si wapi, watu wakishakuwa na timu hamna uchawi. Wewe ukijipanga vizuri utapata matokeo. Ni imani tu.
Huyo ndo Shiza Ramadhan Kichuya anapangua.
Oh, kwa Sumbawanga. Sumbawanga walikuwa na timu moja hatari, unaambiwa.
Hatari. Kule Sumbawanga bwana, kweli mimi nimewahi pita. Unakumbuka ile harakati zile? Ndio wakati tunaenda zile harakati tunazunguka nilipita kule bwana nikabutua kigunzi kile.
Imasa imasa sijui nini.
Si unajua tumezoea kupiga piga mpira.
Usitupige kamba mzee wangu, usitupige kamba.
Sio kamba hii, sio kamba.
Isije kama story ya kienzi ya kipindi hicho.
Ile kubutua kigunzi hivi. Nikashangaa jamaa ananiambia kigunzi kile kinasema oya wewe kwamba uone au?
Unasikia sauti ya wewe kama uone.
Afu kigunzi.
Yaani kama ingekuwa hayo mambo yanafanya kazi kupitia movies, lakini kule Nigeria wangesha kombe la dunia zote zingekuwa zao.
Ndio, Nigeria. Aha.
Haya mambo yana kazi tu kwenye mindset.
Aha.
Ila kwenye actuality ile kwamba wewe hauna wachezaji wazuri, hauna kocha mzuri, benchi la ufundi halijakaa vizuri, wewe utapigwa tu hata
Ila binafsi yangu
Unategemea uchawi.
kama una uchawi wako.
na hapo Shiza Kichuya kuna kitu amesema kwamba yawezekana wenzao walifanya, yani kwa sasa timu zilikuwa mbili, ila mimi
Na kupigwa vizuri.
Yeye amesema kwa nini watu wanawazungumzia JKT tu kwamba ndio wamefanya na wakati wao jana hawajaenda kwenye ule uwanja?
Ila miongoni
Sasa muda wa mechi, ile mechi inakwenda kuanza, golikipa alipiga hatua kadhaa kutoka kwenye eneo lake akaenda kwenye eneo la katikati ya uwanja.
uzuri waende kwenye ukurasa wangu wa Peter Lugendo 16 pale Instagram, utaiona hiyo clip anaizungumzia nani.
Mwenzake kama anataka kufanyaje, anajidai kama anamfunga kamba, lakini ilikuwa very open.
Aha. Huyo machezo huyo.
Yeye alitoa kitu kwenye pale kwenye kamba kwenye mguu, ndiyo machozo namba 31 mgongoni, akachukua akakisindilia kwenye uwanja pale katikati.
Akakisindilia. Na ile sehemu ile ilikuwa ni sehemu ya box ile.
Umeona bwana? Sehemu ya box, sehemu ya tuta sijui ya kupiga penalty ile.
Ile sehemu ya kupigia tuta ile. Ndio
Akamaliza tap, akakichukua akakiweka, akamaliza, watu wakaendelea na mpira.
chap akichukua akakiweka.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho walikifanya chenye uashiria wa imani za kishirikina, yani halifichiki hilo. Kwa hiyo lakini huwa tu ni imani, yani ingekuwa ni kweli hiyo kitu ipo, ayaya, ambaye angekuwa na waya angekuwa anafanya vizuri, lakini ndio hivyo sasa. Unaweza ukafanya hivyo na bado ukakandwa.
Hatari. Bwana, tuwakumbushe watu pesa ipo kutoka kwa Mshua kwa sababu bado mambo yapo.
Kama ilivyo kawaida. Pesa inaendelea kutoka kama kawaida ndani ya Bao la Asubuhi. Sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba unapata habari za kimichezo, unapata yaliyojiri viwanjani, sijui mambo ya ulozi yametokea halikadhalika, unapata uchambuzi yakinifu, mbinu zilizotumika, lakini pia unapata na pesa. Hatuishi hapo. Kwa hiyo pesa namna haiji tu kama ambavyo unapata nafasi tu ya kusikiliza umerelax. Pesa lazima uguse kidogo, uwe na buku au zaidi. Unaweza ukashiriki kwa kutuma
Kipindi kile TFF wanatoa taarifa ya kwamba mechi hizi za nusu fainali na fainali zitachezwa ugenini, neutral ground, walikuwa na lengo la kwamba walikuwa wanahitaji kwanza kutengeneza vitu viwili. Ni kupeleka sehemu ambazo mpira wa miguu sio sana kwenye hayo maeneo, na ndicho ambacho walikuwa wanakifanya mara ya kwanza. Kwenye zile mwanzoni mwanzoni ilikuwa mfano kipindi kile ilienda kuchezwa Arusha.
nchi bana.
Nakumbuka kipindi kile Arusha hamna timu za ligi kuu kule.
Ndio waliwahi kupeleka Kigoma Mashujaa kabla haijakuwepo.
Walikuwa kweli wakaenda kuhamasisha. Kigoma Mashujaa karejea na yeye pia. Lakini baada ya mwaka mmoja miwili kupita, imerejea kwenye viwanja ambavyo ni kawaida kwenye mpira wa miguu kuona tukiushuhudia ukichezwa. Lakini ikaja hoja nyingine ya kwamba kwenye hayo maeneo pia wanataka kuboresha hivyo viwanja kwa sababu hizo nusu fainali na fainali kabla zijachezwa kuna muda ambao wanatoa kuandaa huo uwanja uweze kutumika. Lakini jana imeshuhudiwa uwanja wa kawaida ambao mechi imepoteza ile hadhi, na watu wakaenda mbali zaidi wakasema ya kwamba wenzetu wanafanikiwa kutengeneza michuano mingi na yenye mvuto ni kwa sababu ya hizi hizi ambazo tunaziona nje. Mfano, jana Yanga wamefanikiwa kutengeneza attention kubwa ya mechi.
Kabisa.
Watu wakafikiria kwamba hii tunaenda kupata mechi bora sana kwenye hii nusu fainali ya kwanza. Lakini uwanja, mvua ambavyo imenyesha ikaharibu ile ladha ambayo watu tulikuwa tunategemea kuiona.
Umewasaliti.
Watu tulikuwa tunataka kumuona mara ya mwisho nini ambacho anafanya Aziz Ki, nini akina Chama anafanya, kina Machezo anafanya kwenye mchezo ambao yes, JKT wao wenyewe walisema ya kwamba
Akina Karim
Akina
wanataka kwenda kimataifa. Kwa hiyo huenda hata uwanja ulivyokuwa umechangiza pia wao kuonyesha uwezo ambao tungeuona wakafanya jambo tukawashuhudia kimataifa. Sasa inawezekana TFF wana lengo zuri, lakini hivi vitu ambavyo vinaendelea hivi, yani lengo lao ni kwamba unajua Gift, hii mechi ya JKT na Yanga,
lengo zuri kwa Yani lengo zuri hapo ni lipi?
hii mechi ya JKT na Yanga mfano ingechezwa labda tuweke taifa, tusingepata nyomi ya watu kama ambavyo tulishuhudia jana.
Yep.
Kwa sababu da kuna namna fulani watu wa da yani kama wanakuwa wanazoea, ni wanazoea ligi ikianza mwanzoni walau wachezaji wageni ndio utaona watu wanajaa uwanjani.
Shazoea.
Lakini wakishawazoea wachezaji wao, wakishazoea timu yao, wachache sana wanaenda mechi zile za matukio, mechi kubwa kubwa. Lakini mkoani ukipeleka mechi Simba anacheza, Yanga anacheza, walau hata Azam anacheza, utaona nyomi ya watu imejaa. Kwa hiyo kipato sasa hilo ndilo swali.
Mkoani ni Tanga tu.
Kwa nini kwenye hilo maeneo? Na mimi ndo nikaja na wazo. Mfano kama TFF wanataka kuweka hivyo, kwa nini yes, kwa nini wasiweke mfano kwamba labda mechi za nusu fainali si zinakuwa mbili, labda tukasema mechi za nusu fainali mbili na fainali moja.
kusambaza mchezo wa mpira.
Kwa nini wasitengeneze uwanja kwamba mfano msimu ujao fainali Nusu fainali hizo mbili labda zitachezwa, mfano labda zitachezwa labda Kigoma.
Nimekuelewa kabisa.
Mwanzoni kabisa msimu unaanza mwanzoni, TFF wanaanza kutengeneza huo uwanja.
Yeah.
Faida yake ni nini? Hata huo mchezo ukishamalizika tutakuwa tunashuhudia kiwanja bora ambacho Mashujaa atakitumia kwenye msimu mzima unaokuja. Labda wakasema tunaenda kutengeneza uwanja labda Kambarage huko, watu muda mrefu hawajashuhudia mpira pale, wakatengeneza ule uwanja, Championship watanufaika na ule uwanja. Wakasema labda tutaenda kutengeneza uwanja labda wa Gwambina, umeshaona, tutashuhudia timu nyingi za Championship zikitumia ule uwanja na itakuwa faida kesho na kesho kutwa, kuliko tunasema tunatengeneza uwanja ambao hata hujatengenezwa vizuri, lakini tumeenda kushuhudia nusu fainali ambayo imepoteza mvuto, nusu fainali ambayo kidogo inapoteza ile hadhi ambayo tulitamani kuiona.
Yaani mimi eneo pekee ambalo ningewaelewa TFF, ule uwanja ungekuwa unavutia, yani kwenye pitch unaruhusu kucheza. Kumekuwa kuna mwendelezo wa michezo kuchezwa pale, yani mfululu. Yanga dhidi ya Coastal Union walicheza pale, si ndio?
Ndio.
Ehe, kuna fainali ambayo Musonda anafunga dhidi ya Azam wamecheza pale. Kuna mchezo ambao Faisal anapiga ile beauty beauty wamecheza pale, si ndio?
Yes.
Aha, tunatoka hapo na huu mchezo ambao umepita wamecheza pale. Kwa haraka haraka nimesha hesabu michezo minne ya FA ambayo imechezwa pale kwenye miaka ya hivi karibuni.
Karibuni.
Sasa kidogo inatia mashaka kwamba why, kwa nini kule wakati wanakwenda kucheza pale, kwamba hakuna viwanja vingine. Kwa pointi ya kwamba inabidi kwenda eneo ambalo hakuna timu ya ligi kuu. Pale kuna Coastal Union na amekuwa pale mara kwa mara na timu zimekwenda pale, timu kubwa kucheza pale, kwa maana ya kwamba Simba na Yanga. Kwa hiyo kidogo unaweza ukajiuliza hiyo point inakuwa haifai kwenye eneo hilo. Namba 2, wangesema labda kiwanja ndio kilikuwa kinafanywa marekebisho. Kama ingekuwa mpira unatembea, kiwanja kinavutia, yeah, tungesema this is the point. Hakuna kiwanja kingine ambacho kina ubora huu nje ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam unaelewa, kwa sababu Simba na Yanga zimekuwa zikicheza hapa kwa muda wote. Kwa hiyo kupeleka sehemu nyingine ni kila eneo liweze kupata ladha ya mpira. Kwa hiyo kuna kitu ambacho inabidi TFF aende kukifanyia kazi. Yaani kama ulivyo umezungumza vizuri kabisa, yani kuweza kuwa na mipango madhubuti kwamba hapa hii tulienda Kigoma, tumetoka Kigoma sasa kuna kipindi nahisi walienda Tabora, si ndio? Tumekwenda Maji Maji Songea pia, si ndio?
Walienda Maji Maji kule Songea pia, ile kwa Tanzania Prison na Simba ila una Yanga.
Lakini ukihesabu kule zote
Ni ilikuwa na Simba
ni moja moja. Na
Ilikuwa na Simba.
nadhani.
simu, yes, ni moja moja, umeona? Lakini Tanga tayari hapo nilikuwa nimehesabu 4. Kuna sehemu nyingine tu wanaweza wakafanyaje? Wakawa wanafanya rotation, si ndio?
Uzuri viwanja vya chama ambao Mwalimu Nyerere anakumbukwa sana kwenye hili, alivisambaza maeneo mengi sana, karibu kila mkoa.
Yes, vya idadi ya kubeba watu 20,000,
Sasa vile wakiviweka,
Kuviboresha.
25,000.
wakiviboresha, yani kwamba yani alafu ni mkakati tu kwamba ni msimu ujao tutacheza hii michuano nusu fainali mbili na fainali moja itapigwa sehemu fulani,
Itapigwa wapi?
Na ikiwa ni point za mapema,
inaanza kutengenezwa muda huu.
Kama ni wadau wanatafutwa.
na inakuwa kumbuka ni ile point ya eneo ambalo kumbuka halina nini? Halina timu ya ligi kuu.
Ndio.
Labda kuna labda timu ya championship ikiwezekana, ambayo unaweza ukakuta michezo yake sio ya hapa na in and out. Kwa hiyo muda ukikaribia wa kucheza ligi, kwa sababu timu nyingi za championship haukuti zikishiriki sijui kwenye CAF Confederation au Champions League. It means ule muda eti wa kwamba kuna muda wa mapumziko wao wameenda Champions League hakuna. Kwa hiyo wanaweza ukakuta mechi zao wanaweza wakawa wanazicheza, kuna muda ambao unaweza ukapatikana wa kutosha wa kupumzika wakiwa wameshamaliza mechi zao nyingi. Kwa hiyo pale uwanja unaweza ukawa unafanyaje? Unaandaliwa. Lakini unapoizungumzia toka Mkwakwani umefunguliwa, zimechezwa mechi nyingi sana pale. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ulikuwa ule udongo unatitia, unapata changamoto. Kwa hiyo yes, yani lazima hilo liweze kutazamwa kwa jicho la ziada ili kusudi ni mechi kubwa, mechi ya nusu fainali lazima iwe na mvuto wake. Yani kuna mvuto mkubwa ulipotea jana, kuna mpira ulipigwa na Stephane Aziz Ki ukaenda ukadondoka kwenye maji, ndo anakuja kuwahi goalkeeper, alafu na yeye kipa alipata kashkash baada ya pale. Kuna mipira mingi ilikuwa inapigwa ina sita kwenye maji. Hata bao la pili anakuja kulipata Young Africans, it was like mpira ule ulishindwa kutoka nje kwa sababu ya tu hata ya aina ya kiwanja, kwa sababu kwa namna ambavyo alisukumana kwa spidi ile ungeweza kwenda nje, lakini kiwanja kikuruhusu, umebaki ndani, wale waliokuwa nje wamemuita mtu ameiweka kwenye njia Pacome, Chama ameiseti, watu wamefunga.
Ya kwa spidi ile ungeenda nje ule.
Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuliangalia ili kwa kina ili kutengeneza mechi bora.
Japo sio kwamba ule uwanja haukufanywa kabisa, ila hayakuwa ya standard hiyo kulingana na hali jinsi ilivyo.
Yes.
Hali ya mvua iliyopo, uwanja Benjamin Mkapa ndio uwanja tunaojivunia nchi nzima.
Ambao pia naona shikashika.
Lakini pia kwa sababu ya mvua umesababisha mpaka sasa hivi kuna kashikashi ya mechi ya Simba na Berkane isichezwe Benjamin Mkapa. Tafsiri yake ni kwamba Marekebisho huenda ni kweli waliyafanya vizuri tu, lakini je, standard yenyewe iliyofanyika
Na marekebisho ya Mkwakwani yalifanywa na TFF. Sasa kama TFF wao ndo wanafanya marekebisho, uwanja unakuwa vile. Imagine angefanya mtu mwingine.
wanafanya wakiwa na watu ambao wana standard ya international? Kwa sababu hiyo issue ya mvua kunyesha na uwanja kujaa maji, lazima kuna standard za ukubwa kuanzia slope iliyopo uwanjani, lakini pia ile urefu wa rea iliyopo kati ya inapoishia nyasi kwenda chini, kile kiwango kilichopo, lakini pia hata miundombinu ya pembeni
Hilo swali.
Drainage system ya
kuhakikisha maji yale yanayotoka kwenye ile slope ya juu yanapitiliza chini kutoka. Hiyo vitu vyote hivyo vinafanyika. Kama tu uwanja mkubwa ambao ni international bado kuna hiyo changamoto, usitegemee Mkwakwani wasiwe na hiyo changamoto. Kwa hiyo nyakati ya mvua pia imechangia kuvuruga juhudi.
ule uwanja wa Berkane ulikuwa na maji, lakini ulikuwa uone si mpira kusita sijui nini nini, ila maji yalikuwepo na unapiga mpira unakwenda.
Morocco ameshatuacha mbali.
Wale wametuacha. Yaani kwa hii nyasi ya maji haya, mbona ile tifutifu uzioni?
Yaani Morocco ametuacha mbali sana.
Na ni nyasi halisia.
Anasema hapa hatari.
Unasema hapa hatari ndugu yangu, unakubali.
Azam Complex ni mfano jamani.
Na nyasi nyingi sasa ujue nyasi nyingi, nyasi asilia kuacha kabisa isiweke maji kabisa kabisa kwa mwingine inakuwa ngumu, na ndio maana ukiangalia hata kimataifa wanatumia ile hybrid, hata Amani ni hybrid.
Azam Complex sio nyasi asilia. Hata huko kwa wenzetu.
Yaani maana yake ni nyasi bandia kwamba zimechanganywa na nyasi asilia. Kwa sehemu kubwa nyasi asilia ipo, afu kuna namna imechanganywa pia na nyasi bandia, inakuwa hybrid, sio pure kabisa asilia.
Yaani sio nyasi asilia pasei au sio bandia pure.
We pure asilia inakuwa nzito.
Lazima ukutane na changamoto.
Sawa bana, tuwape watu pesa zao kabla tujakwenda kumtazama mnyama, kwa sababu nimeona jumbe ni nyingi kweli kweli hapa zinamiminika.
Ndio. Kuna hapo kwa JKT na Yanga si bado tuna kitu. Kuna mtu alivaa tutaenda kwenye kwingineko.
Kwenye kwingineko. Kwenye kwingineko kule.
Nimekupata vizuri ndugu producer, ndugu mtangazaji Cheyo Lutengano, hakuna kama wewe.
Muda wa kutoa pesa umefika bwana.
Hatari. Ndio.
Tunaanzia wapi kupata?